Yote aliyoyataja, na mimi niungane naye katika kutoa pole hizo, na zaidi tuseme familia poleni sana. Lakini katika ibada kama hii ni ibada ambayo wote huwa tunakuwa na majonzi, tunakuwa na masikitiko, lakini katika ibada hii ya leo niseme tuna masikitiko lakini ya matumaini makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Mara zote maisha ya mtu yanasema, matendo ya mtu yanasema. Na sisi kama binadamu tunasema hatuna mashaka sana, japo inabaki ni kazi ya Mungu, lakini mtu anaondoka. Sisi kama wanadamu tulioishi naye tunasema hatuna mashaka sana, huyu mtu amepumzika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuombe tu kwamba katika msiba huu uwe na neno la kwamba huyu mama Claudia amepumzika. Na kuna kazi ambazo amekuwa akizitenda katika kanisa ambazo ni ushuhuda wake katika maisha aliyoyaishi. Kwanza ni amekuwa ni Mkristo wa muda mrefu, lakini asiye na historia yoyote ya vurugu wala chokochoko kanisani wala kwa wachungaji. Katika hilo tupige makofi. Lakini amekuwa ni Mkristo, mtumishi wa Mungu aliyejitoa kwa Mungu katika kazi mbalimbali, pakiwemo na za ujenzi. Hasa wale wenyeji wa hapa Mwilamvya watakuwa mashahidi katika hilo. Amejitoa sana hata katika jengo hili tunaloabudia na ambalo sasa tunafanya ibada ya kumuaga, na yeye nguvu yake ikiwemo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si hivyo tu, ni mama ambaye amefanya hata wajibu ambao kanisa ingefanya. Tuna ushuhuda wake kwamba aliwahi kusomesha mwinjilisti, kazi ya kanisa kaichukua yeye, ili ile fedha ya kanisa ambayo ingesomesha ifanye huduma zingine za maendeleo. Kwa hiyo huo ni ushuhuda mwema ambao bado tunaendelea kuusema, hatuwezi tukamaliza. Ametenda yaliyo mengi. Kwa hiyo ndio maana tunasema katika ibada hii tuwe na neno la kusema huyu mama amepumzika. Tunapotumia visemeo hivi, waimbaji wanapotumia vyombo hivyo, ni kwa sababu tunatumia, kuna umeme, lakini bado sijui ni nini, ni Mungu. Unajua Mungu ana mambo mengi na ana mpango mkubwa. Hizi unity tunazozitumia ni sehemu ya fedha yake. Unity hizi za mwisho kazinunua yeye.
Amen.
Yaani unaona jinsi alivyoishi na kanisa na alivyoishi kanisani na alivyoishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye mwenyewe asingejua kwamba uniti hizi ninazozinunua kwa fedha yangu na wala sio kwa kulikopa kanisa ndizo zitakazoendesha ibada yangu. Hakujua. Hilo ni fumbo la Mungu, na niombe sana kwamba tutembee na Mungu, tutembee na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili maisha yetu hata tujapokuwa tumekufa, maisha yetu yaseme na watu waseme na watu washuhudie. Amen. Ayubu sura ya 14.
Neno la Mungu linasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa kuwa siku zake zimeamuliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tuko katika wakati mgumu, lakini tutafakari maneno haya ya faraja kutoka katika maneno ambayo Ayubu aliongozwa na Mungu kuyasema na kuyaandika, na akiwa miongoni mwa watu waliopitia kama ni magumu, yalikuwa magumu kweli kweli. Unakumbuka wakati shetani ameamua kumshambulia Ayubu, na hasa kwa sababu ya imani yake kwa Mungu, watoto wake wote wakafa siku moja, lakini Ayubu mifugo yake yote ikachukuliwa, majengo upepo ukaizua na kuangusha. Ayubu akabaki kama alivyozaliwa, hana kitu anachoweza kukitumaini. Wengine walimpa pole na wengine walimdhihaki wakifikiri ya kwamba yamempata kwa sababu ametenda dhambi. Lakini hata rafiki zake wakina Bildadi walikwenda kumdhihaki, lakini Ayubu imani yake haikutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo katika sura hii ya 14 maneno ya Ayubu anayoyasema ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi, ni chache sana. Na mtu unaweza ukaona una miaka mingi, una miaka 100, una miaka 90, una miaka 80, una miaka 70, lakini kibiblia hiyo si kitu, kwa sababu maisha tunayotegemea kuishi baada ya maisha haya katika mwili huu, mwili unaoharibika, maisha ya baadaye, maisha ambayo Yesu alikwenda kuyaandaa katika makao yale, maisha ambayo watu wote watayaishi wale wanaomwamini, ni maisha ya milele. Amen, ambayo hayatahesabiwa miaka. Kwa hiyo Biblia inaposema mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tunachukua miaka hii lakini tunalinganisha na maisha tutakayoishi milele, ambayo watu wataishi bila mawazo, wataishi bila kuugua, wataishi bila kuwaza njaa, wataishi bila kuwaza kuuguza, wataishi maisha ambayo yatakuwa ni maisha mazuri katika mji wa Mungu. Ayubu anasema maisha ya hapa kwa mwanadamu yeyote ni maisha ambayo siku ni chache sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nitumie nafasi hii kusoma historia ya marehemu mama yetu Claudia Ruvuza. Marehemu Claudia Moses Ruvuza alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1952 katika kijiji cha Shunga, Murugoma. Alianza shule ya Lower Primary School mwaka 1960 hadi mwaka 1963 katika kijiji cha Shunga. Baadaye aliendelea na Upper Primary School mwaka 1964 hadi mwaka 1900.
1966 hapo hapo kijijini Shunga. Alijiunga na kozi ya ualimu wa UPE mwaka 1977 iliyotolewa katika kata ya Kigondo, na mwaka 1979 alipata ajira ya ualimu na kuitumikia serikali katika shule mbalimbali hapa wilayani Kasulu ikiwemo Nyenge, Nyasha, Kimogwa na Bogwe. Alistaafu ualimu mwaka 2012. Marehemu alibatizwa na kupata kipaimara katika kanisa la Anglican Shunga. Aliolewa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1969 na Bwana Jonifas Nyamweru Ruvuza na kubahatika kupata watoto 15. Kati ya hao wa kike ni 9 na wa kiume 6. Hadi sasa walio hai ni 13, wa kiume 4 na wa kike 9. Pia marehemu ameacha wajukuu 34 na vitukuu 11. Marehemu alikuwa akishiriki makambi ya uimbaji wa kwaya ya kina mama yaliyofanyika katika kanisa la Anglican la Kristo Mfalme lililopo Mrusi, ambapo aliweza kuimba nyimbo zote tatu. Lakini mara tu baada ya kutoka jukwani kuimba, alianza kuhisi kichomi na kuishiwa nguvu. Hali iliendelea kuwa mbaya na kulazimika kupelekwa hospitali ya Kabanga. Akiwa hospitalini alipewa huduma ya dharura, lakini hali iliendelea kuwa mbaya hadi kufikwa na umauti siku hiyo hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 2 usiku. Familia inawashukuru waumini wote, waimbaji na wachungaji wote kwa kumwombea mama yetu. Pili, tunawashukuru madaktari kwa jitihada zao kubwa za kuokoa maisha ya mama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.